Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ukurasa wa 168 hadi 169 iliahidi kuwa endapo kingepewa dhamana ya kuendelea kuiongoza taifa letu, kingeendeleza jitihada za kuimarisha utawala wa sheria na mfumo wa haki nchini, ikiwemo kusogeza huduma bora za sheria na mahakama kwa wananchi, kushughulikia matatizo ya mrundikano wa kesi na wafungwa magerezani, kuboresha miundombinu ili kuweka mazingira wezeshi kwa kufanya kazi na pia kuimarisha vyombo vya sheria kwa kuongeza wigo wa huduma za utoaji haki nchini. Hivyo basi, nawaomba wadau wote wa sheria na mahakama nchini kushirikiana katika kutimiza dhamira hiyo ya kuimarisha mfumo wa haki. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu na mahakama, tutajitahidi sana kuangalia swala la bajeti yetu katika kuhakikisha haya yanatimia mapema, kwa sababu haya tuliyaweka kwenye ilani ya uchaguzi, na najua na ninyi mlikichagua sana Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tumechaguliwa. Asanteni sana, nilichelewa kuwashukuru kwa kura mlizonipa. Lakini pia ukiachilia hayo ya ilani, imezungumzia swala la kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kutoa huduma za kimahakama na kwenye uandishi wa kisheria. Najua swala hili bado lina mjadala, lakini ni wazi kuwa sasa wakati umefika wa kuanza kuweka mikakati itakayowezesha lugha ya Kiswahili kutumika kwenye masuala ya kimahakama na kisheria katika ngazi zote. Mwaka huu nchi yetu imefikisha miaka 60 ya uhuru, na Kiswahili ni miongoni mwa lugha kubwa duniani ambayo inatumiwa na Watanzania, lakini inatumika pia na watu ambao si Watanzania. Lugha ya Kiswahili inatumika OAU, African Union, inatumika SADC, inatumika kwenye East Africa Community na kadhalika. Sioni sababu kwa nini mahakama hamtaki kutumia Kiswahili. Kushindwa kutumia lugha hii kwenye masuala ya kimahakama na kisheria sio tu tunawanyima haki wananchi, bali pia kuwaongezea gharama kupitia ukalimani wa kutafasiri hukumu na mienendo ya kesi. Unakuta hakimu au jaji unafahamu Kiswahili. Wewe hapa jaji mkuu umezungumza tena Kiswahili sanifu kweli kizuri kuliko changu cha Kisukuma, lakini ukienda kuhukumu kule unaandika Kiingereza. Hicho Kiswahili unachokitumia hapa kimepotelea wapi? Hii ni challenge kubwa. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tukipende kilicho chetu. Ukimwandikia hukumu kule kijijini Katahoka, Biharamulo, hukumu imeandikwa kwa Kiingereza, yule mwananchi wa kawaida, bibi kizee kule, aende akatafute mahali kwa kutafasiriwa kile Kiingereza, amesemaje hapa hakimu? Tunatengeneza kero kwa wananchi. Tunashindwa kuutumia uzalendo wetu sisi. Kuandika hukumu kwa Kiswahili sio dhambi. Hii pia inatia dosari kwenye uhuru tulionao. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Gareba wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma kwa kutumia Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerard Nzumbi katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Huyu amejitokeza hadharani. Ninajua alisemwa semwa sana. Alisemwa semwa sana. Ninakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu, hamkumpa adhabu. Huyu amekuwa mzalendo wa kwanza kuandika Kwa lugha ya Kiswahili. Tunamwenzi baba wa taifa kwa kuanzisha mahakama, kwa kuanzisha chuo kikuu, lakini baba wa taifa ndiye alianzisha Kiswahili, kuifanya kabila 121 tuzungumze lugha moja ya Kiswahili. Hukumu zenu mnazitoa kwa Kiingereza. Huyu Jaji Gareba wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ninampongeza, naomba tumpigie makofi wote. Huyu ni shujaa wa Kiswahili katika mahakama. Unajua na ninyi mahakamani mko very rigid, ili mimi nataka niseme vizuri. Huyu ameamua, na kwa sababu ameamua kuenzi lugha ya Kiswahili, mimi leo ninampandisha cheo kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Anakuwa jaji wa mahakama ya rufaa kwa uzalendo huo wa Kitanzania wa kukwepa miiko iliyomo ndani ya mahakama kuandika hukumu kwa Kiswahili. Ninajua umeniomba majaji mengine, hilo nitaangalia angalia, lakini nimeona nianze kwanza na huyu hapa. Gareba oye! Jaji wa Mahakama Kuu ya Rufaa, Jaji Gareba oye!